Bwana, dakika 90 zimetamatika za mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans visiwani Zanzibar. Young Africans dhidi ya Singida ni ligi kuu Tanzania bara. Dakika 90 zimetamatika, mchezo umeonaje? Tukianzia hapo kwa jicho la kiuchambuzi.
Kwanza kabisa naweza kusema kwamba moja ya mchezo bora katika ligi ya Tanzania bara kwa msimu huu unaweza kaingia baina ya Singida Black Stars pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Hii ubora mechi imekujaje? Kutokana na mahitaji ya kila timu kwenye hii mechi. Ukiangalia Singida Black Stars kabla hii mechi alikuwa kila mechi alikuwa amepata goli. Yanga nao vile vile kila mechi walikuwa wamepata goli, pia hawakuruhusu goli katika mechi yoyote. Kwa hiyo kila timu itaka kufanya mwendelezo wa kile ulichokifanya. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema kwamba tumeenjoy, japokuwa mpira kipindi cha kwanza dakika 25 za mwanzo ulianza slow, ukichangia na maumivu aliyopata Boka ambao sababu yake ilichukuliwa na nani, Kibabage. Lakini yote hayo hayakuathiri kwa kuharibu ladha ya mchezo huu. Pia uzuri wa mechi pia ukiachilia mbali mwendelezo wa kila timu kutaka kufanya alipoishia, bali ni ile battle la katikati ya uwanja. Maana tumemwona namna gani Duke Abuya alivyokuwa anafanya vitu pale, hiyo kutaka kuonesha kwamba hana hamu pia kupata nafasi katika mechi inayokuja dhidi ya Azam. Japokuwa hii inaonekana kabisa kwamba Master Gamondi amefanya hivi kuanzisha Duke Abuya kama kutunza silaha zake dhidi ya Azam. Lakini kuhusu kwa kikosi cha Singida Black Stars ni kile kile ambacho kinaanzaga siku zote, japokuwa leo kama kuna ondoleo la Ayub Lyanga ambaye alianza mchezo uliopita dhidi ya Fountain Gate na pia alihusika katika goli la pili ambao nani Black Stars alishinda 2-0. Kwa hiyo kupitia katikati pale ndo tulipata game nzuri sana.
Mwalimu ameona jicho gani hasa la ufundi leo hii tumemshuhudia Dennis Nkane akianza ndani ya kikosi? Kipi ambacho mwalimu amekiona?
Uzuri wa Nkane kwamba uzuri wake kwamba ana ile akili ya ushambuliaji, maana hata mwanzo alikuwa anatumika kama winga kwenye kikosi cha Yanga. Au pia ukiangalia hata nafasi ile kwa hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuichukua, maana ukiangalia Dickson Job naye ndio hivyo hivyo, utakuta amepumzishwa kwa ajili ya mechi ya Azam, ndio maana Nkane amepata nafasi. Alafu pia ukiangalia fullback ya Singida ambayo ni Israel Patrick Mwenda, ni mtu ambaye anapenda sana kuoverlap, kwa kupitia kasi ya Nkane vile vile ilikuwa inategemewa kusaidia kwenda kushambulia ile nafasi ambayo inaachwa wazi. Alafu kingine pia Nkane japokuwa na mwili mdogo lakini ni aggressive sana, kwamba anafika na anticipation yake katika soka ni hali ya juu pia. Ndio maana hata Lusajo ilikuwa ni ngumu sana, mpaka Lusajo sorry, Israel Patrick Mwenda ilikuwa ni ngumu sana kupita mbele yake. Kwa maana gani? Japokuwa Mwenda anapenda sana kuoverlap, lakini mwisho wa siku anapenda sana kuwa na mali mguuni, sio kwamba mtu ambaye anapenda kushambulia nyuma ya nafasi ambayo inaachwa wazi na nani, na Nkane ambaye naye pia anafanya overlap. Lakini kiukweli kama ingekuwa ameanza kama angekuwepo kapteni wao Edward Manyama ambaye sasa hivi yupo katika kikosi cha timu ya taifa wanagombania michuano ya CHAN kufuzu, sidhani kama Nkane ingekuwa chaguo sahihi kwake. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba Manyama angekuwepo, Manyama si mtu ambaye anapenda mpira mguuni, anapenda ule mpira nyekee kwenye nafasi, ni upate nifanye ni dribble ya kwanza, pili niangalie option ambazo zipo ndani ya box kwa kumwaga cross. Kwa hiyo hapo ingekuwa shida sana kwa nani? Kwa Nkane kuperform, lakini kutokana hata wapinzani pia mtu aliokuwepo kule na Nkane ni daraja moja ambao wanaweza kubato vizuri, na kweli kwa namna moja ama nyingine, kipindi cha kwanza Nkane aliweza kufanya kwa kitu, hatukuona madhara yoyote kutoka kwa nani, kwa Israel Patrick Mwenda.
Pengine labda kitu gani haswa ambacho mwalimu Michael Gamondi ameingia nacho na falsafa leo hii tunamshuhudia ameenda kumwanzisha Prince Mpumelelo Dube, pengine huenda akatoa ule mkosi ambao alikuwa nao.
Mbinu chanzo cha Dube kwanza kwamba ukiangalia zile center half mbili za Black Stars, Kennedy Juma Wilson na Tra. Hao wote yes ni mabeki wazuri, lakini ubaya wao mwingine kwamba ni wazito. Kwa hiyo uwepo wa Dube, uwepo wa Chama, uwepo wa Pacome na Aziz Ki. Yes, ngoja tuongelee Dube kama Dube kama alivyouliza swali. Dube sio uzuri wake kwamba ana ile akili ya ushambuliaji, maana hata mwanzo alikuwa anatumika kama winga kwenye kikosi cha Yanga. Au pia ukiangalia hata nafasi ile kwa hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuichukua, maana ukiangalia Dickson Job naye ndio hivyo hivyo, utakuta amepumzishwa kwa ajili ya mechi ya Azam, ndio maana Nkane amepata nafasi. Alafu pia ukiangalia fullback ya Singida ambayo ni Israel Patrick Mwenda, ni mtu ambaye anapenda sana kuoverlap, kwa kupitia kasi ya Nkane vile vile ilikuwa inategemewa kusaidia kwenda kushambulia ile nafasi ambayo inaachwa wazi. Alafu kingine pia Nkane japokuwa na mwili mdogo lakini ni aggressive sana, kwamba anafika na anticipation yake katika soka ni hali ya juu pia. Ndio maana hata Lusajo ilikuwa ni ngumu sana, paka Lusajo sorry, Israel Patrick Mwenda ilikuwa ni ngumu sana kupita mbele yake. Kwa maana gani? Japokuwa Mwenda anapenda sana kuoverlap, lakini mwisho wa siku anapenda sana kuwa na mali mguuni, sio kwamba mtu ambaye anapenda kushambulia nyuma ya nafasi ambayo inaachwa wazi na nani, na Nkane ambaye naye pia anafanya overlap. Lakini kiukweli kama ingekuwa ameanza kama angekuwepo kapteni wao Edward Manyama ambaye sasa hivi yupo katika kikosi cha timu ya taifa wanagombania michuano ya CHAN kufuzu, sidhani kama Nkane ingekuwa chaguo sahihi kwake. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba Manyama angekuwepo, Manyama si mtu ambaye anapenda mpira mguuni, anapenda ule mpira nyekee kwenye nafasi, ni upate nifanye ni dribble ya kwanza, pili niangalie option ambazo zipo ndani ya box kwa kumwaga cross. Kwa hiyo hapo ingekuwa shida sana kwa nani? Kwa Nkane kuperform, lakini kutokana hata wapinzani pia mtu aliokuwepo kule na Nkane ni daraja moja ambao wanaweza kubato vizuri, na kweli kwa namna moja ama nyingine, kipindi cha kwanza Nkane aliweza kufanya kwa kitu, hatukuwa na madhara yoyote kutoka kwa nani? Kwa Israel Patrick Mwenda.
Pengine labda kitu gani haswa ambacho mwalimu Michael Gamondi ameingia nacho na falsafa leo hii tunamshuhudia ameenda kumwanzisha Prince Mpumelelo Dube, pengine huenda akatoa ule mkosi ambao alikuwa nao.
Mbinu chanzo cha Dube kwanza kwamba ukiangalia zile center half mbili za Black Stars, Kennedy Juma Wilson na Tra, hao wote yes ni mabeki wazuri, lakini ubaya wao mwingine kwamba ni wazito. Kwa hiyo uwepo wa Dube, uwepo wa Chama, uwepo wa Pacome na Aziz Ki. Yes, ngoja tuongelee Dube kama Dube kama alivyouliza swali. Dube sio fox striker kwamba yeye atakuwa tu ndani ya box, hapana. Kwamba ni mtu ambaye anaweza kutoka hata nje ya box akashiriki kucheza kwenye.